Ni muhimu kujua ni university gani mtoto wako anayokwenda kusoma, anasomeshwa na walimu gani na anasomeshwa ilmu ya aina gani, kwa sababu tukumbuke kwamba watoto wetu mara nyingi muda mrefu wa maisha yao unatumika wakiwa kule wanaposoma. Wakija majumbani kwetu huwa ni wakati wa kulala. Kwa hivyo sisi fursa zetu za kuingiliana na wao zinakuwa fupi sana. Tusikimbilie ma university ambayo yanasemekana ndiyo yenye sifa, lakini sifa zile zikawa ni sifa za kidunia, lakini ndani kuna mabombwe yanaingia katika akhlaki za watoto wetu. Mtoto aliyokwenda na tabia zilizokamilika na swala yake na saumu yake, akarudi nyumbani akawa amekuwa bankrupt, hana chochote tena. Wewe kama mzazi unatarajia kwamba huyu mtoto anapata elimu yuko university, ama tunapeleka high school na alafu hatujali ni elimu gani anayoipata kule high school, ni manhaji gani inayotumika katika kule high school. Je, anapata dini katika ile high school? Je, anapata kuswali katika ile high school? Je, walimu wanaomsomesha katika high school ni walimu wa tabia gani? Je, wasimamizi wa ile high school wana tarbia za kiaina gani? Na wale watoto wanayojenga katika aina gani? Ni hasara kubwa ndugu yangu.